Sijatukana, ni the word. Maana Mungu akiona umeenda nje ya reli, unakimbilia reli sio yako, anaona afuri. Najua kuna mahitaji mengi, lakini mwezi wa kibali unastahili uombee kibali, kwa sababu kibali kikiwekwa juu ya maisha yako kinaleta hizo vitu zote unajaribu kufikiria, kinazileta in place.
Amen.
Nani angejua kwamba Ruth anaweza kuwa mke wa Boaz?
Hakuna.
Nani angefikiria? Si alikuwa a slave girl? Nani alijua kwamba Esther the queen anaweza kuwa malkia wakati wa mfalme nani? Ndio jina hivyo, mnajua. So, lakini kibali cha Mungu kilimtoa Esther mahali alikuwa anakaa, kikamleta katika the palace, aka own the palace. Kukosa kibali kinakutoanga kwa mpango. Vashti kwa sababu ya pride, na nimeinena in the first service, kwa sababu kile kinafanya tusifanye the will of God ni kibali, ni pride. Bwana atusaidie. Mnaniangalia na huruma aje? Eh? Unasikiza? Msikize na mfanye. Vashti alikuwa aliinua kiburi alipoitwa na mfalme, kwa sababu alijua ikulu ni kwake na alijua the king ni mume wake, akakataa kwenda. Hakujua kuna mtu ambaye kibali kimemwandaa kumtayarisha kuingia Paris. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usiringe katika ufalme wa Mungu ukisema ni sisi tulianzisha hii dini. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ni sisi wa kwanza. Unajua hilo neno, wale wanasema ni wao wa kwanza hapa, wanamaanishanga hakuna kitu unaweza kuniambia, maana ni sisi wa kwanza wapi? Hapa. Na hiyo inaondoa kiburi, inaondoa kibali katika maisha yako. Vashti akawa proud. Alijua ikulu ni kwake na alijua huyo mfalme ni mume wake, and nothing can change that. Si alisoma lile neno inasema ya kwamba Mungu ana